Alama tatu nyumbani ni huzuni ndani ya dimba la Mkapa. Kiufupi, una maoni gani baada ya mchezo huu?
Mimi maoni yangu napenda tu kuambia hizi timu zingine kwamba waache kuikamia sana Yanga as if Yanga kuna kitu mwakosea. Yani ukija kuangalia wakicheza na sisi wanakamia, utafikiria yani sijui wanacheza kama yani naomba tu wacheze football. Kama wanaikamia Yanga wakamkamia na Simba, wakamkamia na Azam, wakamkamia na mtu mwingine. That's how we, ndio jinsi football inavyokuwa.
Wanasema wanakamia kwa sababu hii ni ligi na kila mtu anapambania kuchukua ubingwa.
Kwani Simba hayupo kwenye ligi?
Yupo.
Mbona Ruvu imetukamia, tumetoka nao draw. Jana wamekuja hapa kwa Mkapa wamecheza ujinga mtupu, wamefunga goli 4 kiboya boya. Kwa hiyo narudia tena, wanapoikamia Yanga, wanapomkamia Mayele, ndio wakamkamia hivyo Mugalu, wakamkamia hivyo Kagere, na mastriker wengine waliobakia.
Yanga mnaonewa.
Na hizi timu ndogo ndogo. Ni kama vile yani nadhani wao wana kigroup fulani special kwamba tuwakomeshe Yanga.
Lakini sasa mbio za ubingwa kama zinakuwa zinazidi kuwa mbali kwa Yanga Afrika. Simba wanakuja na nyinyi leo mmedondosha point. Unazungumziaje?
Ni kweli tumedondosha point, lakini mbio zetu za kwenye ubingwa bado ziko pale pale. Bado ninaamini kwamba ubingwa utakuja Jangwani.
Nakuambia sasa viongozi wao, viongozi wako leo wametetema, lakini pia ni huzuni mmerudi nayo.
Cha kuambia viongozi wangu ni kwamba yani unajua nahisi nimevurugwa, nimeishiwa hadi maneno ya kusema, lakini cha kuambia viongozi wangu ni kwamba natamani waendelee kuambia vijana wetu kwamba yani safari yetu haijafika mwisho, na waelewe kwamba sisi vita yetu sio na Simba tu, vita yetu ni vya vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu. Kwa hiyo tuendelee kupush, tuendelee kupambana, na sio Mayele tu peke yake. Yani ni hivyo tu.
Kwa kiasi gani hujafurahishwa na kiwango cha Yanga leo?
Kwa kweli nimesikitishwa sana, nisidanganye, nimesikitishwa sana. Hii ni draw yetu, ni draw ya tatu. Kwa hiyo I'm very disappointed kwa timu ambayo ilikuwa iko juu kule, kwa timu ambayo ilikuwa ina perform vizuri, kikosi ndo hiki hiki. Hata si hatuelewi shida nini, tumelogwa hatujui, tumefanyaje hatujui. Kwa hiyo nimesikitishwa kwa kweli.
Kwa nini mashabiki wa Yanga inakuwa wazito sana kupokea matokeo ya sare ama kupoteza? Mnahisi kila wakati mnastahili kushinda?
Hapana, football ina matokeo matatu, lakini kwa kikosi chetu sasa hivi hatustahili kuwa na matokeo ya namna hii. Na ukiangalia kwamba tumekuwa na consistency nzuri toka tumeanza mpaka sasa hivi, why sasa hivi ndo tunaanza kuwa na draw nyingi au kupoteza nyingi? Kwa naelewa mpira ni matokeo matatu, lakini timu yangu sidhani kama inastahili kuwa na matokeo haya kwa sasa.
Unahisi unahujumiwa?
Nafanyaje?
Unahujumiwa?
Hayo kujuma mimi siwezi jua, lakini inawezekana mpira wa Tanzania bana, mimi chupli nyingi, chupli nyingi.
Mzee wa Mikito Nunu.